Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Leo nakuja na neno fupi la kukukumbusha kwamba Mungu ndiye anayetupa nguvu. Mungu ndiye anayetujaza uwezo wake na nguvu zake, na yeye hutupa malaika wake kwa ajili ya kutuongoza na kwa ajili ya kutulinda. Mstari wa leo nakupa wa Filipi 4 mstari wa 13, Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana hata leo umeamka, ni yeye tu aliyekutia nguvu. Unayaweza mambo yote ya kazini kwa sababu yeye amekutia nguvu. Umekuwa mzima leo kwa sababu yeye amekutia nguvu. Umetembea leo, umefanya kazi zako leo kwa sababu kunaye Yesu Kristo aliye hai aliyekutia nguvu. Kwa hiyo ukiamka siku zote shukuru Mungu kwa sababu kuna yeye akutiaye nguvu. Bila yeye usingeamka, bila yeye usingepona, bila yeye usingepata unachokitafuta leo, bila yeye usingefanya kazi vizuri, bila yeye usingekuwa hivyo ulivyo. Basi kuanzia leo ukajua kwamba Kristo Yesu mwana wa Mungu, Yesu Kristo aliye hai, ndiye anayetupa nguvu. Basi sema leo, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu akubariki mwana wa Mungu, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, Mungu akakufungue fahamu zako na ukajue kwamba wewe unapaswa kumtegemea na kumpenda yeye kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Basi mwana wa Mungu, wapaswa kuwa na shukrani kwake Mungu, maana yeye ndiye anayetutia nguvu. Na imeandikwa katika Waefeso 3 mstari wa 20, basi atukuzwe Mungu yeye afanyaye mambo ya ajabu zaidi tumuombayo. Kwa maana Mungu unaweza ukamwomba kitu fulani, lakini akakupa zaidi ya ulichokiomba. Mungu akamwomba Mungu akuponye, lakini yeye akakufanyia uponyaji na akakupa kile kitu ambacho ukosea wakati wa uponyaji. Mungu anaweza ukamwomba akupe mtoto mmoja, lakini akakupa mapacha. Mungu anaweza ukamwomba akupe kazi fulani ambayo ya kukuingizia shilingi 10,000 kwa siku, lakini akakupa kazi ya kukuingizia 100,000 kwa siku. Haleluya! Basi uwe mtu wa kumshukuru Mungu, uwe mwanadamu ambaye unarudisha sifa na utukufu kwa Mungu, kwa sababu Waefeso hiyo 3 mstari wa 20 inasema Mungu ni yeye yule atukuzwe ambaye anatufanyia mambo ya ajabu zaidi yale tumuombayo. Kwa hiyo unaweza ukamwomba mtu jambo, ukamwomba mtu akuletee mtu fulani sahihi kwenye maisha yako, lakini hajakuletea tu sahihi, anakuletea mtu ambaye ni sahihi, lakini pia mwenye uwezo wa kukufanya wewe kuzalisha zaidi. Anaweza kukuletea mke bora zaidi, akuletea mume bora zaidi, akakuletea kiongozi bora zaidi, akakuletea watu ambao watakunyanyua zaidi ya ulichokiomba. Unaweza ukaomba kunyanyuliwa katika huduma yako, lakini Mungu akakuletea watu wa kukusaidia ili huduma yako isonge mbele. Ukaomba mtu, Mungu akuletee watu ambao watakusaidia katika biashara yako, lakini Mungu akuletea watu ambao wataweka mikono yao pale na biashara yako itakuwa. Haleluya! Basi atukuzwe Mungu ambaye hufanya mambo ya ajabu zaidi ya yale tunayomuomba. Maana Mungu wetu ni wa huruma, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa kutufadhili, Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa neema. Basi tumshukuru kwa maana yeye hutufanyia mambo ya ajabu makubwa ambayo hata hatujamuomba hivyo, lakini yeye kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya kwamba sisi ni wanaye, basi hutufanyia mambo makubwa ya ajabu na ambayo hatujayaomba. Haleluya! Na anaposema tumuite naye ataitika, basi anamaanisha kwamba yeye ukimuita hutenda sawasawa na mapenzi yake. Mapenzi yake ni mengine, ni kwamba anakutendea zaidi ya ulichokiomba. Haleluya! Ubarikiwe mwana wa Mungu.